Wale wamehudhuria mkutano huu ni karibu watu 20, karibu watu 50, na tuko wengi karibu watu 100 na mamia hapa Mbondoni location. Na ni kwa sababu wako manyumbani wakiwa wagonjwa. Ni kwa vile ile hospitali tuko nayo hapa haitupatii huduma ambao unaostahili. Tungeomba kama inawezekana ulete madaktari waingie kwa nyumba kwa nyumba wakiwa na vipimo za kupima watu.
Kina mama tumesema tuko na shida za kuzaa, za kujifungua. Tukigonjekea nyumbani, kutoka nyumbani kuingia hospitali ni shida, kwa maana hakuna pesa, uchumi ni kidogo kwa huku Mbondoni. Na ukiingia Mbondoni maternity bado haijaisha, unapelekwa Embu ama Machakos.
Wanawake wengi wanazalia kwa mabarabara, hasa wakati wa mvua kukinyesha, unakuta hata kutoka kwa nyumba ama kwa boma kufika kwa hospitali ni shida. Inabidi mtoto maybe mwingine azaliwa kwa mvua ama kwa matope. Unakuta pia inaongezea hata vifo za watoto wadogo wale wachanga.
Kweli tuko na shida, ni kwa sababu tukienda pale hospitali yetu hakuna vipimo, tunatibiwa kwa njia za kuangalia na kueleza vile tunasikia, lakini tunahitaji lab ili tunapoenda pale tuwe tukitibiwa kwa njia inayostahili, tunapewa madawa ambayo yanafaa ili tusikunywe madawa nje tudhuru baadaye. Kwa hivyo ningeomba, naamini gavana anasikia hili.
Tuvuke hadi kaunti ya Kakamega.